Naam, habari gani wewe mfuatiliaji wa masomo ya tiba asili kwa kupitia chaneli yetu pendwa ya Dr. Mbewa. Basi leo nakuletea mwendelezo wa masomo ya tiba asilia. Kama ilivyokuwa kawaida, wanaposti masomo na unajifunza, unapata faida ya dawa mbalimbali. Basi leo nimekuletea dawa hii unayoiona kwenye paketi hii. Hii inaitwa ndagu. Ndagu hii itakwenda kukusaidia kwenye mafanikio. Ndagu hii itakwenda kukusaidia kuvuta mafanikio yako, kuvuta mali, kuvuta nyota yako ya bahati ambayo ni bahati ya pesa na bahati ya mafanikio, kufanikiwa zaidi na kujulikana zaidi kwa kulingana na kazi unayofanya au biashara unayofanya. Ndagu utatumia kuoga asubuhi na jioni. Ndagu ni mchanganyiko wa dawa na vizimba vyote vilivyokuwa muhimu kabisa kwenye tiba asilia, katika nyota, katika mvuto, katika bahati. Zinachanganywa zile vitu na vizimba vyote ambavyo vinahitajika vinachanganywa. Unakwenda kutumia kuoga asubuhi na jioni, lakini pia unaweza kutumia kujipaka kwenye mafuta. Kwenye kuoga utatumia asubuhi na jioni kwenye maji ambayo ni ya kawaida ama ya vuguvugu kulingana na sehemu uliopo. Hata maji ya vuguvugu unaoga, hata maji ya baridi unaoga. Hii haina shida. Matumizi manuizi yanayohitajika, utanuia unayokusudia. Taja majina yako matatu au mawili. Mimi fulani bin fulani, nahitaji kusikilizwa, nahitaji mvuto, nahitaji kuvuta mali, nahitaji kuvuta mafanikio yangu. Utatumia kuoga asubuhi na jioni. Kwa wewe ambaye unakuwa una vifungo na hujui vifungo vimetokana na nini, tumia dawa hii inayoitwa ndagu. Kwa wewe ambaye unakataliwa sana kwenye kazi, kwenye mapenzi na mambo yako yanakuwa hayaendi vizuri, tumia dawa hii inayoitwa ndagu. Utatumia kama nilivyoelekeza, utaoga asubuhi na jioni. Nuia unayokusudia yote. Nuia mvuto wa mwili wako, nuia mvuto wa nyota yako, nyota yako ing'ae, nyota yako iweze kuwa yenye nuru na wewe uwe unasikilizwa na kila mtu ambaye utamwambia shida yako. Lakini pia kwa ajili ya kuvuta mali, unaweza ukawa nyingine unafanya maombi usiku. Utachukua hii ndagu, utaweka kwenye mafuta, utaweka kwenye mafuta hata ya mzaituni au mafuta yoyote yale ambayo ni ya mvuto. Utaichanganya mule, kisha jichanganya vizuri, utakuwa unapakaza kwenye mishumaa na unachoma ule mshumaa, unanuia. Mshumaa ambao utautumia hapo ni mshumaa wa njano, nyekundu au mshumaa wa bluu ama wa kijani. Njano, nyekundu, bluu au kijani. Upate mshumaa mmoja hapo, utatumia kuchoma. Utapakaza dawa hii inayoitwa ndagu na utachoma dawa iwe inaungua kwenye huo mshumaa na utanuia unaokusudia. Nuia kuvuta mali, nuia kuvuta pesa, nuia uwe na mvuto, nuia uwe unasikilizwa na kila mtu. Pesa zikutembelee, pesa ziwe kama ni nyumbani kwake kwako. Kwa hiyo nuia vizuri na mambo yako yatakwenda vizuri inshallah, kila kitu kitakaa vizuri. Kwa wewe ambaye hujanielewa, nipigie simu nikueleweshe, niambie somo fulani la ndagu sijalielewa, nitakuelewesha vizuri. Kwa wewe ambaye umenielewa, fanya kama nilivyoelekeza, tumia vizuri kabisa na itakwenda kukusaidia inshallah.